Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, niite J4G bwana, niko zangu mtaani hapa kwenye bonge la sherehe jioni ya leo, nikaamua nije ni bonge na watu ambao wametoka kufunga pingu za maisha za asili, sio mpaka kanisani. Kwetu tunakuwa ni uswazi, tunamalizia hapa hapa, tunakwenda hapa, tunakwenda kuchomokea hapa, ndio imekwisha. Bwana, niko na bibi harusi na bwana harusi baada ya vibe kali, washaselebuka ya kutosha. Leo tuko nao, tutapiga nao mastori tuweze kujua mengi zaidi. Bwana, kwa majina tutajua mbele ya safari. Niite J4G. Bwana, usitoke hapo, kaa dakika 30 au 5 tu, sio nyingi, 30 nyingi sana. 5 tu tutakuwa tunamaliza na tunakuwa tunakiri kila kitu. Mambo vipi?
Fresh.
Kwa majina?
Kwa majina natoka Lokendo Christina.
Hongera sana.
Asante.
Tunaona leo una furaha mpaka basi.
Yaani nakwambia, da ni Mungu na mapenzi yake ndio anayojua.
Tuambie kwenye sherehe hapa ya kwako ya leo. Nani angekuwepo ungeua zaidi?
Yaani mama angelikuwepo, da ungelikuwepo ni nyama mwingi yani.
Yuko wapi?
Mama ashafariki tayari.
Basi pole sana.
Asante, nishapoa.
Lakini nani ambaye amemrithi nafasi yake ambaye unaona ukimuona wewe unafarijika zaidi?
Da dada Mlasi ndio ambaye risi yao.
Dada Mlasi. Bwana, yaani anamsifia dada yake, dada Mlasi popote ulipo, sharafu nyingi sana. Akikuona wewe anafarijika mwanzo mwisho. Bwana, tuambie. Tunaanzia juu mpaka chini leo kwenye sherehe umevaa bei gani?
Mimi da yani kiatu kimechukua 50,000.
Kiatu 50,000, suruali
Suruali nayo 50,000.
kibodi cha juu.
Cha juu 30.
Hongera sana. Hebu tuambie jumla inakuja ngapi?
Jumla da ningelomba ungenisaidia hapo kunichambulia kwanza.
Sio nyume umechambua mwenyewe.
Hamna, naomba nisaidia hapo.
Basi. Tuambie. Ni changamoto gani ambayo wewe ambao uliona eti ulipata kumpata mchumba wako huyo?
Changamoto ambayo nilitumia hapo.
Ambao uliona ni ngumu unasema sitosahau katika maisha yangu hii hapa.
Da, yani hapo nikizana kwa changamoto nyingi sana kufuatana na mwanamke wangu. Mungu anisaidia kwa mkarimu afu tena muelewa sana. Yeah.
Bana, tunataka tusikie neno ambalo haujawahi kumwambia mke wako kipindi bado mnachumbiana mpaka leo, na tukuachie uende ukapumzike. Neno moja ambalo haujawahi kumwambia, nakupenda, nitakuoa, ushaga mwambia. Ile ambayo hujawahi kumwambiaga, tuambie leo, tumwachie na tukuachie na wewe uende uka relax.
Neno ambalo nahitaji ya mwisho kwa mke wangu. Yaani ni kuombea Mungu kwa Mwenyezi Mungu tu amsaidie kunizalia watoto.
Bana, umesikia?
Nimesikia hiyo.
Haya bana. Baba, tuambie kwa ex ambao ulikuwa nao ushawatupia mbali, sasa ushakuwa na mwana amewaka na damu shile mbaya, unawaambia nini?
Yaani nawaambia tena sitaki mengi, huyu mmoja amenitosha yani. Yeah.
Kwa hiyo wasubirie nini?
Wasubiria tu kuona tu watoto wenzio.
Haya bana. Ma ex mmesikia? Mwache umbea, hataki wanawake wengi. Ashakuwa na chaguo lake anamtosha. Poa, atende mkono wa pili wa kushoto unaweza kuongea naye. Bi mkubwa amedamsha, amependeza, amewaka ile mbaya. Nikianza kumsifia kuanzia chini mpaka juu. Kia nani utakuja kujaza ndoo. Acha umbea wewe. Mambo vipi?
Poa.
Si amewaka.
Asante.
Nani kakupendezesha?
Kanipendezesha mume wangu pamoja na wifi yangu.
Mume wako huyu wifi, nasikia wifi ndio Mlasi huyo.
Yeah.
Bana, nitamtafuta Mlasi mpaka tumfahamu ni nani. Haiwezekani kaka mkubwa anamsifia, wifi anamsifia. Haya bana, hongera. Tuambie, unaweza kujua bei ya vyote ambavyo unapendeza navyo hivyo?
Yes.
Bei gani?
250,000.
250,000. Haya bana, tuishie hapo hapo tusije kwa wambea. Unaambia nini aliyekupendezesha? Neno moja kwake.
Nampenda sana. Ningeomba Mungu azidi kumbariki na tupe moyo wa hekima sote.
Vipi, tuambie leo umetimiza ndoto yako moja au sio?
Yes.
Unaambia nini wenzako ambao walikuwa nakuambia kuwa wewe ukiolewa uniite mbwa nimekaa chini ya mti?
Nimemwambia Mungu ameniona, kwa maana Mungu atupe mwenza wake.
Okay, tuambie neno moja ambao hujawahi kumwambia mpenzi wako mpaka leo anakuwa mume wako. Neno moja ambao hujawahi kumwambiaga.
Neno ambalo mimi napenda nikamwambie neno fupi tu, sio kubwa sana kivile. Namwambia tu Mungu azidi kumjaza nguvu, kwa maana kwa kupata kwake nguvu mimi nitafanikisha, na Mungu ampe hatima nzuri sana, kwa maana hapo mbele tunapoenda Wapate kuzaa na kuwapata watoto wazuri zaidi.
Hai bana, asante, Mungu awabariki. Jamani, mimi naona hawa hawatakuwa na mengi sana kwa maana wamechoka, wamecheza ile mbaya sana. Ila kuna watu na watafuta, kuna watu na waletea sasa hivi. Mimi sitakaki kuachia hivi hivi. Unajua nani? Mlasi popote alipo tutamgundua. Eh bana, shut up. Asante sana kwa muda wako. Baki hapo hapo namtafuta Mlasi tuweze kubonga naye, tuweze kujua mengi zaidi. Eh bana, asanteni. Bwana na mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, bwana nimekutana sana wale ambao walisifiwa mpaka basi. Mlasi mwenyewe huyo hapa, dada mkubwa huyo hapa. Eh bwana, tunataka tupige nao maswali tuweze kujua sasa gharama ya sherehe imeendekaje. Ndaanza kwa dada mkubwa afu nitakwenda mlengwa zaidi. Nimesikia ni Mlasi. Dada mkubwa yuko hapa kumwakilisha kwa sababu yeye ndio kichwa cha familia. Pasina kichwa cha familia lazima vingine vitu vyote viharibike. Dada, habari?
Salama kaka.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Regina.
Tuambie Dareji, kwenye sherehe yako hii hapa, sherehe ya kakako, unajisikiaje? Ni furaha ambayo unayo?
Yaani najisikia furaha, yani sijui nikwambie nini kakaangu. Yaani najisikia furaha mno.
Bwana, tuambie wewe kama wewe kwenye sherehe ya kaka yako, nani ambaye angekuwepo ungekuwa na furaha zaidi hapo?
Yaani mamangu mzazi angekuwepo hapa, sijui niseme nini yani. Namkumbuka sana mama yangu aliyefariki.
Basi acha ishia hapo hapo. Tuambie ni zawadi gani ambayo umemwandalia wifi yako kwa siku ya leo?
Yaani kwa siku ya leo nimemwandalia zawadi ya kitenge nishampatia zamani. Bado namnunulia na kiatu, nitamnunulia kabegi ya kutembelea, vitu kama hivyo. Na zawadi nyingi tu za kumzawadia na ni wifi yangu.
Haya, asante. Tarudi kwako na kwenda kwanza baadaye ndio narudi.
Haina shida.
Mambo.
Poa.
Wewe ndio nani?
Mimi ndo naitwa Mlasi Jerome.
Wewe ndio Mlasi Jerome.
Ndo mwenyewe kabisa.
Mama mabrandi. Mama mwenye mapesa zake. Mama mwenye Sadi TV yake. Bana. Ni hatari. Jamani, walisema ukweli, tumekutana sana Mlasi. Kila kitu ni cha kwake. Tuambie, mbona umependeza sana?
Na uzuri pia unachangia kakaangu na gharama mume wangu pia. Nazidi kuniwezesha.
Tunaanzia hapo chini hapo. Kiatu bei gani?
Shilingi 15,000.
Gauni?
100,000.
Bado makeup?
Makeup shilingi 10,000.
Nywele hizo?
Nywele nimetumia shilingi 20,000.
Bei gani jumla?
Jumla nimetumia 200,000 na shilingi 50,000.
Bana, tuambie sherehe hii hapa imechukua gharama bei gani?
Sherehe imechukua shilingi 1,500,000 500,000.
500,000, 1,500,000. I see. Vipi watu ambao umealika wote kwenye sherehe yako hii hapa leo, wote wamefika au kuna baadhi ya wengine hawajafika?
Yaani wote wamefika, hakuna hata mmoja aliyechelewa kabisa.
Nani ambaye angechelewa kwenye sherehe yako hii hapa leo ungejihisi vibaya mno?
Dada zangu, maifi zangu, yaani ndugu yangu yoyote, hata wewe Shuta mwenyewe ungechelewa ningejihisi vibaya sana. Kwa maana ungeniangusha vibaya.
Wacha wewe. Bana, anakuambia kuwa anashukuru kwa wale wote ambao walifika. Laiti mmoja angekosekana angejihisi vibaya sana. Tuambie wewe kama wewe, wifi yako amependeza sana. Umetumia mbinu gani mpaka ukampendezesha vile?
Nimwangalie kwanza mara mbili mara mbili. Mbinu kubwa sana ambapo
Au ni kazi yako wewe, ni fani yako?
Nimeajiri watu wa kumfanyia wifi yangu mbinu fulani fulani ili apate kufia mpaka hivyo kisa hivyo hapo.
Wanaona amependeza atakuja kuibiwa na wengine wajanja.
Hamna.
Hawataibiwa na wengine wajanja.
Hamna wajanja kutuzidia sisi. Sisi tuko juu sana yani.
Tuambie hii sherehe yako ukisema toa sherehe tano ambazo zilifanyika hapa kwenye kijiji cha VN, unaweza ukasema kwa ni ngapi?
Hii ya kwangu ni ya kwanza yani.
Ya kwanza.
Ya kwanza number 1, fake.
Zingine zote? Zote ni fake. Zote ni namba 2.
Namba 2 yangu.
Haya bana. Bana, wanakuambia haijawahi kutokea. Hii hapa ni sherehe ya kwanza mweche kijiji. Na hapa nyumbani tutajua kama kutoka nyingine ya kuipindua. Bana, tuambie neno moja sasa kwa watu ambao umealika wote na wamefika.
Nimezidi kuwashukuru sana kwa ujio wao wote kwa ujumla. Nimependa sana, nimezidi kuwashukuru na nitazidi kuwashukuru tena sana tena sana.
Shukrani za dhati ziende kwa nani kwa hali ya kusababisha mpaka kuweka mkono wake mkubwa mpaka tunafika hapa?
Shukrani zangu ziende kwa kaka Jerome ambaye amezidi kuniwezesha, mtu ambaye yuko kama vile mume wangu na ni mume wangu, sio kama vile mume wangu, ni mume wangu.
Yuko kama hapo hapo, yuko kama vile mume wangu, yupo kama na sio kama ni vile ni mume wangu.
Na sio kama vile nani nime kama vile mme.
Basi kelele ya kwanza kwa mume wake, ya pili, ya tatu.
Wewe, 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 wewe.
Bana. Bana, tumeshamsikia, tunamwacha.
Bado sijatoka na kwenda kumtafuta mama mtu yuko hapa. Tunataka tusikie naye vipi, ni furaha iliyoje leo mtoto wake ameolewa. Yeye kama mama atatuambia nini? Bana, usitoke hapo, bado niko hapa J4G. Bana, na mpenzi mmoja wa Star TV nilikwambia na kwenda kumchukua mama mtu mnene, mama brand, mama mwenye heshima zake, mama mwenye pesa zake hapa mjini. Kama unavyomwona anapendeza, anadamshi. Wewe acha tu, zingine tutakuja kwa hadisia baadaye. Hizo 100 baki nazo, 40 shikilia. Sasa hizi za kupendeza.
Salama tu. Ni nzuri baba.
Mbona umewaka sana?
Kawaida. Yaani ndo kawaida yangu kabisa.
Bei gani gharama ilifanyika?
Yaani hapa nikijiangalia mimi mwenyewe naona kama vile nimefika hata kwa 150,000.
150,000.
Yeah.
Tuanze na gauni hilo, bei gani?
Ili shilingi 60,000.
Miwani.
Miwani shilingi 10,000.
10,000. Kiatu.
Kiatu ni cha shilingi 20,000.
Nywele hizo.
Nywele nimesuka.
Haya bana. Unaona amewaka. Sasa tuongee, alikuwa na furaha mpaka akamwaga razi uwanjani, akacheza, akuangalia cha mkwe, akuangalia cha watoto, akajiachia. Tunataka tuambie una furaha iliyoje kwenye moyo wako?
Yaani nina furaha kabisa, yaani nina furaha kubwa sana kuona mtoto wangu wa kwanza ameolewa.
Ameolewa.
Yaani nashukuru Mungu sana na na furaha nyingi. Sijui kama hata sasa hivi ni mwange razi sijui. Nimefurahi sana kuona mwanangu kabisa kabisa ameolewa. Yaani nafurahi sana tena sana.
Neno moja kwa wakamwana wako ambao wameandaa au wasongani ambao wameandaa sherehe kama na hii.
Wasongani, yaani nawapa hongera sana. Kwanza wamejitahidi.
Ndio.
Wamefanya mambo makubwa. Wameonyesha vitu vizuri kwa mwanangu. Nimeona pale baadhi ya nguo, nimeona mwanangu amependeza. Kwanza nikicheki gharama mtoto wangu ambaye alikuwa anapiga, nawapa hongera kubwa sana.
Tuambie hapa nyumbani hii sherehe inaweza kuwa ya ngapi?
Hii sherehe? Hii sherehe yani hapa hivi sherehe hapa waga ni nyingi. Naona hapa hivi kama vile sherehe za 3 au 4 hivi.
Lakini hii hapa namba 1.
Hii ni babu kubwa yani.
Haijawahi kutokea hapa nyumbani.
Bado kabisa. Yani hii ni babu kubwa kabisa.
Neno moja kwa mtoto wako kujichunga mpaka kuja kuheshimisha na kuonesha mama yake furaha ya ndani akaitoa mpaka nje.
Mi neno ambalo naweza kusema hapo, kwanza mwanangu namtakia kila laheri. Na cha pili mwanangu, yani nataka achukue mfano wangu. Awe mama bora, azae, atunze familia ambayo amekutanisha hapo juu, familia ambayo ipo hapa hivi. Ni ya watoto ambao wameachwa. Kwa hiyo naomba mwanangu ailee familia kama vile nilikuwa nimemlea kule vile nyumbani. Aichunge vizuri kabisa, yani sitake nisisikie kitu kibaya chochote kile ambacho kitakachokuja kutokea hapo.
Tunazoea ndoa nyingi za hapa nyumbani, wa dada zetu wanakuwa wakiolewa hivyo, akizaa mtoto mmoja wawili anarudi anakuwa single mother, anakuwa aringa nyumbani. Wewe kama wewe mtoto wako itakuja kutokea kitu kama hicho?
Hamna kabisa, hizi kutokea.
Mfano akaja akatokea akasema mama nimechoka narudi nyumbani, anakuja na mtoto mmoja, mjukuu wako anakuletea wajukuu wawili, na wakati anaondoka hana mjukuu. Wewe utachukua maamuzi gani?
Mimi, yani mimi namrudisha tena mapema kama akija usiku wa saa 8, saa 9 mimi mwenyewe namrudisha. Yani siwezi kubali kabisa mtoto wangu abenge. Hicho kitu kabisa napingana nacho kabisa.
Sawa, hapo hapo unaweza kashauri nini wa mama ambao wanakuwa wanapokea watoto wao kipindi wanakuja na wajukuu nyumbani, afu anavunja ndoa anakuja kuishi nyumbani anakuwa ajiita single mother?
Wale wa mama mimi nachukulia kama vile ni wanaiga tabia za watu wengine. Kama vile mama ambaye anajielewa hapa hivi kambini, akiona mtoto wake anakuja vile, yule mama anabidi achukue mtoto wake amuadili, ampe maadili male mazuri ili mtoto wake aendelee kufanyeje kukaa kwenye ndoa.
Na hamrudishe.
Amrudishe yani kama vile mimi wa kwangu, akija saa 7 za mchana, saa 8 mimi namrudisha. Yaani sina mza kabisa.
Asante. Kwa majina pale?
Mimi ndo naitwa Titi Mabrandi.
Titi Mabrandi, mama mwenye pesa zake.
Ndiyo kabisa. Ndo mimi.
Aya, amegharamia baba mkubwa hapo.
Sio shida hiyo.
Haya bana. Yupo?
Yupo. Upo naye.
Hataki vurugu nyingi. Yupo baba mkubwa yuko pale hapo. Ukienda pale anakuja kupiga mapanga bure. Asante kwa muda wako.
Asante baba, nashukuru.
Haya. Naam, asante sana.
Kazi njema. Sawa.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Na bana, hapa ndio mwisho. Tushaongea na bwana harusi, tukaongea na dada wife mtu, pia tunakuja kuongea na mama mkwe huyu hapa, amekwambia mengi zaidi na ushauri amekutolea, amekwambia kuwa usikubali mtoto wako anakuja na vijukuu nyumbani, mrudishe.
Siwezi kubali. Yaani hapa na mimi namrudisha kabisa.
Bwana, asante. Niite J4G, tukutane muda mwingine.
Sawa.
Chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.